Yo, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo bana. Katika siku leo nimekuletea kitu hiki hapa, namna ya kufanya ya kutengeneza melody au namna ya kumfanya mtu aliyetoka kwenye key akae kwenye key ya beat, asound vizuri kwenye autotune, asikike vizuri kabisa. Ni changamoto kubwa hiyo, watu wengi wamekuwa wakishinda namna ya kufanya hivyo, kumweka mtu kwenye key. Okay, naamini kabisa asilimia kubwa watu hatuwezi kuwa perfect kabisa kukaa kwenye beat vizuri. Kuna sehemu lazima tutoke tu, kwa sababu wanadamu tuna mapungufu. Ndio maana sikitengeneza autotune, huwezi ukaimba kama mashine ukakaa kwenye autotune eti vizuri tu. Hapana, kila mtu anakosea, kila mtu hawezi kukaa kwenye key. Yaani nyimbo zote unazozisikia sio kwamba wote wanakaa kwenye key, ni kidogo sana, lakini tunaanza ku pitch correction vocals zao kuzifanya zikae kwenye key. Okay bana, nisiongee sana, naomba nikaribishe walionifikia kwa mara ya kwanza katika chaneli yangu ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni unajijua kabisa kwamba ni mara yako ya kwanza, naomba nikukumbushe uweze kusubscribe, lakini baada ya kusubscribe gusa alama ya kengele pale, okay? E bana, kwa nini nasema hivyo au kwa nini nasemaga hivyo siku zote? Kwa sababu wewe kama ni mgeni ukisubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii channel. Lakini pia ukigusa alama kengele utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video katika chaneli yangu hii ya Jifunze Mix. Okay, ni hivyo tu. Sasa katika kufanya pitch correction, kwanza kuna vitu ambavyo utakuwa unavielewa. Sorry kidogo tu hapo, nirudishe mambo hapa. Okay, kutakuwa kuna vitu ambavyo unavielewa wewe.
Baby,
Kwa mfano kama kwenye beat ambao umeitumia kurekodi hiyo vocal, utakuwa unajua kabisa kwamba beat yangu nimechongea key hii, scale major au key za minor au key za major, key scale major, key za minor au za major. Okay, kwa hiyo utakuwa unajua kabisa kwamba mimi beat yangu nimepigia key hii hapa. Okay, kwa hiyo hata unapoenda kumwekea autotune utakuwa unajua kabisa kwamba mwimbaji wangu ameimbia key, mwimbaji wangu hii beat aliyoimbia beat nimepigia scale za ya major, lakini nimekaja nikachukua key ya C au D au D au ngapi. Okay, sasa na kama labda beat umetumia tu na mshikaji wako kwamba mwanangu hii hapo, hujajua mshikaji wako amepigia scale za major au minor au amechagua key za C au key gani. Kwa hiyo kama hujui basi utalitune speed hapa iwe 0, ikiwa 0 ndio iko full. Alafu baadaye tutaanza kuangalia key ya vocal hii imeimbiwa key gani. Twende kazi.
baby umeniweza kabisa, umeniweza, nakupenda.
Okay, tunaanza kuangalia.
I love you. Ooh.
Okay, mimi hapa naiona hii vocal imerekodiwa, ameimbia kwenye beat iliyopigwa meya nani key ya C. Okay, sasa nataka ni kidogo ni compress kidogo hapa ili tuweze kuisikia vizuri wakati tunaenda kufanya pitch correction.
Baby umeniweza kabisa, umeniweza, nakupenda. I love you. Ooh. Baby umeniweza kabisa, umeniweza, nakupenda. I love you. Ooh. Baby umeniweza kabisa, umeniweza, nakupenda.
Okay, tai compress tu mimi hapa.
I love you. Ooh. Baby umeniweza kabisa, umeniweza, nakupenda. I love you. Ooh.
Oh.
Sasa mimi hapa nina kazi, nitakutumia baadaye, namalizia kwanza.
Baby umeniweza,
Okay, sorry kidogo, twende kazi. He.
baby
Hasa katika kufanya pitch correction tunafanyeje?
umeniweza
Tukiwa hii hapa ndo autotune tumeweka, lakini kuna baadhi ya sehemu mwimbaji hakai kwenye key, autotune inamkaa vibaya, okay?
kabisa, umeniweza,
Tuta click hivi, itatokea namna hii hapa wave yako, lakini utakuja maeneo haya hapa hapa, utakuja namna hii hapa kuzifungua hizi hapa, okay? Zitafunguka hivi, vocal itafunguka namna hii hapa. Sasa tukiplay hapa,
nakupenda, I love you,
kwa utakuwa unacheza na hizi hapa kuziweka sawa. Kwa mfano, unaona?
nakupenda,
Angalia huku. Unaona? Kwa hiyo tuanze kuitafutisha hapa, kuzifanya zile ambazo zimetoka kwenye key zikae kwenye key. Kwa mfano,
nakupenda,
okay?
nakupenda,
Wakuwa unazirudisha rudisha hivi kuzicheki.
nakupenda,
Okay, hivyo ndivyo tunavyoweza kufanya pitch correction, unaona?
I love you.
Kwa mfano tukisikiliza hapo,
I love you.
unaona? Hala, unaona? Kwa hiyo tulikuwa tunatafutisha hivyo. Kwa mfano hapo imekataa.
I love you.
Unaona vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo utakuwa unafanya pitch correction kwa
I love you. I love you. I love you. I love you. I love you.
unaona hapo imekaa I love you.
I love you. I love you.
Okay. Okay, yani wewe ni kuwa unaangalia kuziweka kwenye key. Okay. Endelea kufanya hivyo, zoezi hili hapa litakusaidia. Endelea kufanya hivyo, zote unaweza kuziangalia ambazo zipo kwenye key, ambazo zipo kwenye key, ni wewe tu kuzipandisha kwa kusikiliza na kuziweka kwenye key. Okay? Mpaka pale sina la ziada, naomba nikutakie siku njema, tukutane katika vipindi vingine.